They are not. Okay. So you wait. Okay. Asante. Asante. Amani. Nashukuru sana. Baby Kabai. Mambo yako? Za siku. Alhamdulillah.
Naona unaendelea kutuletea
Waandishi wote wakubwa wako. Ndio. Marhaba, salama. Marhaba. Salama.
Naam mama. Hongera sana.
Hongera wote.
Hongera wote.
Tanzania wote hongereni.
Yaani tunakupa fahari Unajisikiaje?
Nashukuru sana. Niliwahi kusafiri na treni mara moja. That was 80 mapema 80. It's here. Nilikuwa nakwenda Esami kwa listed kwenye short course. Nikapanda Dar es Salaam hapa kupita hivi Tanga Moshi kwenda Esami. Vitu vimenyofoka, sponji ziko nje, sijui kama kulikuwa na wadudu mle ndani. Ni
Asante.
Akaja mmoja sijui akanionea huruma, akaniambia basi twende klasi hii.
Amani. Nashukuru sana. Baby Kabai,
Nikafika hiyo first class, oh, lo, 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 hapa pazuri mara 100.
Naona unaendelea kutuletea Waandishi wote wakubwa wako.
Vumbi mpaka unafika Ndio. Sasa kutoka kule mpaka hapa mimi namshukuru Mungu sana sana sana, na namshukuru Mungu kwamba hii safari ya kufika hapa Mungu amejalia wote Watanzania wote hongereni.
Marhaba, salama. Marhaba. Salama. Naam mama. Hongera sana. Hongera Hongera wote kabisa. Yaani tunakupa fahari.
Na namwomba Mungu tumalize njia yote mpaka tukaungane na
Unajisikiaje? Niliwahi kusafiri na treni mara moja.
Burundi, tukaungane na Burundi.
That was
80 mapema 80. Nilikuwa nakwenda Esami kwa enlisted kwenye short course, nikapanda Dar es Salaam hapa kupita hivi Tanga Moshi kwenda Esami.
Watu wangu wanataka tu Basi mama, wakati tunaendelea, labda unaweza kutuambia, umesema vizuri sana, nataka tufike mpaka Burundi.
Vitu vimenyofoka, sponji ziko nje, sijui kama kulikuwa na wadudu mle ndani.
Nini ambayo ndio inakupatia ile azma ya kuendelea na Ya, ni nani yale
Akaja mmoja sijui akanionea huruma, akaniambia basi twende klasi hii.
African Free Trade Area, kwa sababu kwa nini tunang'ang'ana na masoko?
Nikafika hiyo first class, oh, lo, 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 hapa pazuri mara 100.
Mnanisikia? Mnasikia eh? Kwa nini tunang'ang'ana na masoko ya nje?
Vumbi mpaka unafika vumbi kumejaa.
Kwa sababu Afrika iko disconnected.
Sasa kutoka kule mpaka hapa mimi namshukuru Mungu sana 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 sana, na namshukuru Mungu kwamba hii safari ya kufika hapa Mungu amejalia nifike naye.
Kama tungekuwa connected vizuri kwa bahari, kwa njia kavu, kwa reli, kwa anga, Afrika tungefanya biashara wenyewe ndani kwa ndani, wala tusingekuwa na haja ya kupeleka nje tukapangiwa bei.
Mimi nashukuru na namwomba Mungu tumalize njia yote mpaka tukaungane na
Tungepangiana bei wenyewe ndani. Anayezalisha kofi anampa asiyezalisha, anayezalisha muhogo anampa asiyezalisha, hivyo.
Burundi, tukaungane na Burundi.
Lakini kwa sababu hatujakuwa connected, hatuwezi kufanya biashara. So kinachotufanya kinisukume kuungana na Burundi na DRC, kama mnavyojua DRC ni soko kubwa.
Watu wangu wanataka tu wasikie sauti mnachosema.
DRC imetoka East Africa mpaka West Africa, kote huku ni pande la DRC.
Basi mama, wakati tunaendelea, labda unaweza kutuambia, umesema vizuri sana, nataka tufike mpaka Burundi.
Kwa hiyo tukiweza kuunganisha kupitia Burundi kwenda DRC, hatuhitaji soko la nje.
Nini ambayo ndio inakupatia azma ya kuendelea na hii dude hii inapatia nguvu Ya, ni nani yale
Nje zaidi ya hapo, kila kitu tutauza DRC. Lakini pia mama, hilo African
African Yeah.
Free Trade Area, kwa sababu kwa nini tunang'ang'ana na masoko?
Na nilikuwa naongea na manager hapa kwamba sasa hivi wameanza kuona watu wanaokwenda Mikumi sasa hivi hawachukui tena vindege vidogo vile, wanakuja hapa kuchukua tiketi mpaka Morogoro pale wana
Mnanisikia? Nasikia eh? Kwa nini tunang'ang'ana na masoko ya nje? Kwa sababu Afrika iko disconnected. Kama tungekuwa connected vizuri kwa bahari, kwa njia kavu, kwa reli, kwa anga, Afrika tungefanya biashara wenyewe ndani kwa ndani, wala tusingekuwa na haja ya kupeleka nje tukapangiwa bei.
Tungepangiana bei wenyewe ndani.
Kumaliza mikopo. Anayezalisha kofi anampa asiyezalisha, anayezalisha muhogo anampa asiyezalisha, hivyo lakini kwa sababu hatujakuwa connected hatuwezi kufanya biashara.
Na kwa maana hiyo akaniambia kuna njia ambayo inatoka Kilosa ni fupi, inataka tu barabara kuunganisha. Lazima tuwafikie wananchi kote,
Kabisa kabisa
Unafikiri labda swali tu, lakini muda wa kampeni ukifika, unafikiri utakuwa utatumia treni?
kabisa,
Wametuambia sasa hivi ni masaa 3 dakika 25.
vyombo vyote kuna maifiki kwa treni, ufiki kwa nini, kwa tutakwenda na magari, tutakwenda na treni, tutakwenda na helikopta.
na hiyo with controlled speed. Wakiachia full speed wanaweza wakaenda kwa masaa 2.5.
Lazima tuwafikie wananchi kote,
Hii ni control kwa sababu ndo tunaanza
Kuna maana gani? Kwa sababu lakini jambo jema.
kabisa. Haja ikitokea mbele huko basi watazi
Wametuambia sasa hivi ni masaa 3 dakika 25.
Sasa hivi ndo tunaanza.
na hiyo with controlled speed.
Nadhani wanataka kusikia pia maoni ya watu.
Wakiachia full speed wanaweza wakaenda kwa masaa 2.5.
Je, waachie au wasubiri?
Hii ni control kwa sababu ndo tunaanza.
Na kwenda Dodoma watu wanatumia 8 hours kwa mabasi.
Haja ikitokea mbele huko basi watazi
Yeah. Mimi msafara wangu natumia 4.5 hours.
sasa hivi ndo tunaanza.
Sasa nikitumia treni 3 hours. Nadhani wanataka kusikia pia maoni ya watu.
Nimesema sana sana Je, waachie au wasubiri?
Sana. Na watu wengi zaidi. Lakini disadvantage na kwenda Dodoma watu wanatumia 8 hours kwa mabasi.
Moja ambayo already imeanza kuonekana ni kupungua kwa mabasi barabarani, which is kwa wafanya biashara ni mbaya, lakini kwa nchi ni nzuri kwa sababu inapunguza ajali
Yeah. Mimi msafara wangu natumia 4.5 hours. Sasa nikitumia treni 3 hours. Nimesave sana
Watu wengi
pia,
sana sana, na watu
zaidi.
na sasa usafiri barabarani unakuwa controlled vizuri.
wengi zaidi. Lakini disadvantage moja ambayo already imeanza kuonekana ni kupungua kwa mabasi barabarani.
Lakini sasa wanapunguza mabasi eneo moja ambalo tayari kuna hii development, lakini Tanzania ni kubwa, kuna maeneo mengine ambayo haya mabasi yanahitajika huko.
Which is kwa wafanya biashara ni mbaya, lakini kwa sasa yatakwenda kule.
Kwa nchi ni nzuri kwa sababu inapunguza ajali pia, na sasa usafiri barabarani
Umezungumza kuhusu intra-trade.
Haya, hii kitu nilikuwa sijaona, si unaona?
unakuwa controlled vizuri.
Lakini sasa wanapunguza mabasi eneo moja ambalo tayari kuna hii development.
Leo ninapita kwa juu juu hivi ninaona hapa sijui ni wapi.
Lakini Tanzania ni kubwa, kuna maeneo mengine ambayo haya mabasi yanahitajika huko.
Nauliza ile intra-trade umezungumza sasa hivi ni vizuri kwa sababu hii ni passenger train, yani ni abiria.
Kwa sasa yatakwenda kule. Haya, hii kitu nilikuwa sijaona, si unaona?
Je, tuna mpango wa kuongeza cargo ambayo itakuwa treni ya mizigo ili tuweze kusafirisha mizigo kwa
Leo ninapita kwa juu juu hivi ninaona hapa sijui ni
Na ndio
urahisi?
wapi.
madhumuni ya hii train,
Ya hii SGR madhumuni yake ni hiyo, kufacilitate trade Tanzania na nchi jirani.
Nauliza ile intra-trade umezungumza sasa hivi ni vizuri kwa sababu hii ni passenger train, yani ni abiria.
Ya, kwa hiyo tuna mabehewa mengi mengi ya mizigo, tapakia mizigo, tapakia mafuta, na ndio
Je, tuna mpango wa kuongeza cargo ambayo itakuwa treni ya mizigo ili tuweze kusafirisha mizigo kwa urahisi?
Kusafirisha mafuta kutoka sisi huku si ndio tunajidai na bandari yetu,
madhumuni ya hii train, ya hii SGR.
Yes.
mizigo yote ya hili eneo inachukua kwetu Tanzania na nchi jirani, kuwapelekea mizigo yao kwa haraka kuliko ilivyokuwa mwanzo kwa kutumia malori.
Madhumuni yake ni hiyo, kufacilitate trade. Kwa itakuwa rahisi kwa wateja wetu. Ya, kwa hiyo tuna mabehewa mengi mengi ya mizigo, tapakia mizigo, tapakia mafuta,
Hiyo ita affect vipi biashara ya malori? Kwa sababu hao pia nao
Kusafirisha mafuta kutoka sisi huku si ndio tunajidai na bandari yetu, mizigo yote ya hili eneo inachukua kwetu, upande huo kwa wateja wetu kuwapelekea mizigo yao kwa haraka kuliko ilivyokuwa mwanzo kwa kutumia malori.
itakuwa affected kidogo, lakini kama nilivyosema Tanzania ni kubwa, kuna maeneo hicho hakuna, washift sasa waende, kwa itakuwa rahisi kwa wateja wetu kidogo, bila shaka kuliko hiyo hapo
Hiyo ndio usafiri nayo wewe.
itakuwa affected kidogo, lakini kama nilivyosema Tanzania ni kubwa, kuna maeneo hicho hakuna, washift sasa
Angalau ipakwe rangi basi ibadilishwe viti.
Train hii pia sasa hivi kwa Afrika Mashariki ndio ndefu na kilomita nyingi, tuko kwenye kilomita
waende upande huo, itakuwa affected kidogo bila shaka.
Tukimaliza mpaka
Ah, hiyo hapo.
lakini kwa sasa hivi ni kilomita 500. Hiyo ndio ile usafiri nayo wewe.
Yes, mpaka Dodoma, angalau ipakwe pakwe rangi basi ibadilishwe viti.
Mpaka Dodoma. Sifikiri kuna treni nyingine Afrika Mashariki ambayo ina urefu kama huu. Nafikiri inaisha kwenye 400.
Sina hakika ile ya Mombasa Nairobi.
Train hii pia sasa hivi kwa Afrika Mashariki ni 492 kilomita nyingi,
Okay.
Kimaliza mpaka. So yetu ni ndefu na faster.
Lakini kwa sasa hivi ni kilomita 492 na hapa bado hatujafungua ile.
Yes, mpaka Dodoma. Yeah. Bado hatujafungua full speed.
Sifikiri kuna treni nyingine Afrika Mashariki ambayo ina urefu kama
Tukifungua full speed sina hakika ile ya Mombasa Nairobi.
mama ni 492 kilomita na 492
Okay. Okay. Kadogosa anakuja. So yetu ni ndefu na fast. Maswali mengine atajibu yeye.
Okay.
Naona Baby Kabaya anakolea sasa hivi.
Na hapa bado hatujafungua ile.
Bado hatujafungua full speed.
Nafurahi mazungumzo yetu. Tunajifunza mengi na ni fursa adhimu.
Tukifungua full speed ni faster.
Unajua wakati unafanya hotuba zako unataka kuuliza maswali pale pale. Sasa hii fursa ndio nimeipata, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kadogosa anakuja. Maswali mengine atajibu yeye.
Angalau najua Watanzania watapata kujua mengine ubora wa kusafiri SGR.
Naona Baby Kabaya anakolea sasa hivi.
Nafurahi mazungumzo yetu. Tunajifunza mengi na ni fursa adhimu. Unajua wakati unafanya hotuba zako unataka kuuliza maswali pale pale. Sasa hii fursa ndio nimeipata, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wamenikaba na maswali hapa.
Angalau najua Watanzania watapata kujua mengine mengi, umenielewa, ubora wa kusafiri SGR.
Mwiteni mwenyewe aje.
Mheshimiwa Kadogosa, tulizungumza pale asubuhi, lakini nilikuwa naongea na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mazungumzo tu hapo kwamba kilomita ngapi safari yetu kutoka Dar es Salaam tumeanza kama dakika 10 hivi, 5 6, dakika 10 kabisa.
Wamenikaba na maswali hapa. Mwiteni mwenyewe aje.
Mheshimiwa Kadogosa, tulizungumza pale asubuhi, lakini nilikuwa naongea na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mazungumzo tu hapo kwamba kilomita ngapi safari yetu kutoka Dar es Salaam tumeanza kama dakika 10 hivi, 5 6, dakika 10 kabisa, na urefu wa kilomita na biashara inaendeleaje upande wa treni?
Kwa maana kutoka hapa Dar es Salaam mpaka sasa unaweza ukasikia kwenye bodi ya na kwa maana ya Magufuli ujenzi wa reli kuna central loops au njia za kupishania. Okay, kwa mfano maana hapa tunaweka njia mbili, tunaweza tukapanga treni kama nne, lakini tutakapoenda hapo Central Marshal unaweza ukasikia kuna njia 33 ujenzi wa reli kuna central loops.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mara nyingine tunaposema kilomita 700 njia hapa tunaweka njia mbili, tunaweza tukapanga treni kama moja kwa moja na kilomita zile za watu wa Central Marshal unajenga kama unavyojenga 33.
Ndio.
Sasa tunazungumzia kuhusu kwamba mpaka sasa tunaendelea kwa ajili ya kuondoka kwenda endelea vizuri sana. Kwa hiyo kwa mara nyingine tuliposema kilomita 700 ripoti ambayo nitakusomea Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi tangia tuanze moja kwa moja tuanze uendeshaji wa zile za kupishania, wewe unajenga kama unavyojenga, baadaye tarehe 25 tumeanza zile. Sasa tunazungumzia kuhusu kwamba mpaka sasa tunaendeleaje, tumesafiri watu endelea vizuri sana. Sasa hivi tumeanza kujenga Samia kwa hiyo mpaka tarehe 28 nitakusomea Mheshimiwa Rais. Ukiangalia hivi ya tangia tuanze tulianza uendeshaji wa 14 kwa siku.
Kwa siku. Okay, hongereni sana.
Baadaye tarehe 25 tumeanza, tunategemea kwamba hiyo hali kwa sababu jua tunaishia Dodoma sasa watu 180. Kwa hiyo mpaka tarehe 28 kama kilomita 48. Ukiangalia average ya siku tunasafisha watu. Kwa hiyo tunategemea kwamba hii hali siku
Kwa siku. Okay, hongereni sana.
tunategemea kwamba hiyo hali kwa sababu jua tunaishia Dodoma sasa hii kwamba watu wanachukua treni hapa, wanachukua masaa 3 kama kilomita 48 masaa 3. Kwa hiyo tunategemea kwamba hii hali itazidi kuongezeka. Wanapofika Dodoma, moja ambacho tumepanda kwenye basi kwenda Mwanza, wanapanda kwenye mabasi kwenda Iringa, wanapanda kwenye mabasi kwenda Arusha, wanachukua masaa 3, wengine wa Geita. Kwa mtu akifika sasa kuna mtu kutoka saa 12 mpaka kwenye around saa 4 anachukua basi lake anapofika Dodoma atafika Mwanza hadi 11, 12, wanapanda kwenye mabasi kwenda Iringa, wanapanda kwenye mabasi kwenda Arusha. Hata hii nafikiri ile wa Kagera kubwa tunayoiona sasa hivi, kwa sababu watu wamejiongeza wenyewe kutoka saa 12 taxi tuliforesee kwamba safari inakwenda Dar es Salaam Dodoma, lakini sasa hivi tunachukua watu wa Kagera, watu wa Geita, watu wa Mwanza, watu wa Mara, watu wa Iringa, Mbeya, watu wa Arusha. Kwa hiyo hata hii nafikiri hii flow kubwa tunayoiona sasa hivi, kwa sababu watu wamejiongeza wenyewe kwamba taxi tuliforesee kwamba safari zinakwenda Dar es Salaam Dodoma, lakini sasa hivi tunachukua watu wa Kagera, watu wa Geita, watu wa Mwanza, watu wa Mara, watu wa Iringa, Mbeya, watu wa Arusha.
Asante sana, nashukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu, mama yetu kipenzi chetu, kwa nini ulichagua mradi huu kuendelea nao wewe mwenyewe binafsi? Kuna miradi mengi bado yanahitaji Mheshimiwa Rais awe anasimama, lakini naona kama hii imeingia moyoni mwako. Asante sana, nashukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu, mama yetu kipenzi chetu, kwa nini ulichagua mradi huu kuendelea nao wewe mwenyewe binafsi?
Unajua, labda nisiseme mradi huu peke yake, lakini kuna miradi ambayo tulianza awamu ya 5 na mimi nikiwa makamu wa rais.
Kuna miradi mengi bado tu yanahitaji Mheshimiwa Rais awe anasimama, lakini naona kama hii imeingia moyoni mwako zaidi.
Kwa hiyo ni miradi yangu pia, ni miradi yangu pia. Na utakumbuka.
Unajua,
Mradi huu, lakini mradi wa bwawa la Nyerere, mradi wa Kigongo Busisi na madaraja kadhaa mengine, mradi wa daraja la Tanzanite.
labda nisiseme mradi huu peke yake, lakini kuna miradi ambayo tulianza awamu ya tano na mimi nikiwa makamu wa rais. Kwa hiyo ni miradi yangu pia, ni miradi yangu pia, na utakumbuka mradi huu, lakini mradi wa na serikali inayozungumzia sustainable development, maendeleo endelevu, huwezi kuacha hiyo miradi.
Ni miradi ambayo tulianza nayo awamu ya tano. Sasa kwenye serikali yenye utawala bora bwawa la Nyerere, mradi wa Kigongo Busisi na madaraja kadhaa mengine, mradi wa daraja la Tanzanite.
Hiyo miradi ni muhimu sana, kila mmoja una umuhimu wake. Kwa ndio maana nikasema naendelea na hii miradi, na uzuri ni kwamba kwa sababu tulianza awamu ya tano, walikuwa najua na serikali inayozungumzia sustainable development, maendeleo endelevu, huwezi kuacha hiyo miradi.
Ni miradi ambayo tulianza nayo awamu ya tano. Sasa kwenye serikali yenye utawala bora nitakwenda nayo vipi? Tulianza kwa madhumuni gani na tunakwenda nayo? Kwa hiyo haikuwa shida sana, lakini ilikuwa shida.
Hiyo miradi ni muhimu sana, kila mmoja una umuhimu wake. Kwa ndio maana nikasema naendelea na hii miradi, na uzuri ni kwamba kwa sababu tulianza awamu ya tano, walikuwa najua nitakwenda nayo vipi.
Kwa mfano bwawa lile kulikamilisha, na leo tunasema tuna kilowatts 705, 750 extra kuliko tulizokuwa nayo, na kwamba reli sasa tayari leo tunazindua kwenda Dodoma, ila najua kulikuwa na leo tunasema tuna kilowatts 705, 750 extra kuliko tulizokuwa nayo, na kwamba reli sasa tayari leo tunazindua kwenda Dodoma, ila najua kulikuwa na trip before ya kwenda Dodoma Sasa yani naweza kusema nina faraja kwamba yale niliyoanza na mwenzangu marehemu nimeweza kuyakamilisha daraja la kwa kuanzia, japo tukimaliza hii tunaweza tukafikiria mengine mikubwa ya kuleta maendeleo Tanzania, lakini hii ilikuwa muhimu sana.
Tulianza kwa madhumuni gani na tunakwenda nayo vipi. Kwa hiyo haikuwa shida sana, lakini ilikuwa shida. Kwa mfano bwawa lile kulikamilisha, na leo before kwenda Dodoma. Sasa yani naweza kusema nina faraja kwamba yale niliyoanza na mwenzangu marehemu nimeweza kuyakamilisha. Daraja la Tanzanite limekamilika, umeme tayari tumewasha hii mpaka Dodoma tayari. Sasa kule mbele tutakwenda tumalize. Kwa hiyo ni miradi ambayo kwa Tanzania ni muhimu sana, na usingeweza kufikiria miradi mingine mikubwa kama sio hii. Tanzanite limekamilika, umeme tayari tumewasha hii mpaka Dodoma tayari. Sasa kule mbele tutakwenda tumalize.
Tumeanza tu faida umezisikia hapa kwamba kwa siku watu 6,000 7,000 kusafirisha si maskhara, si maskhara
Kwa hiyo ni miradi ambayo kwa Tanzania ni muhimu sana, na usingeweza kufikiria miradi mingine mikubwa kama sio hii.
Umezungumza vyema Mheshimiwa Rais kwenye suala la tangia safari imeanza tarehe 25 Julai kama sijakosea, ya Dodoma.
Kwa kuanzia, japo tukimaliza hii tunaweza tukafikiria mengine mikubwa ya kuleta maendeleo Tanzania, lakini hii ilikuwa muhimu sana.
Yes, kwenye treni.
Tumeanza tu faida umezisikia hapa.
Na tayari
Alikuwa anakimbia kutumbuliwa, sababu nilimwambia ikivuka Julai hawajaanza safari ya Dodoma,
Kwamba kwa siku watu 6,000 7,000 kusafirisha si maskhara, si maskhara.
Umezungumza vyema Mheshimiwa Rais kwenye suala la tangia safari imeanza tarehe 25 Julai kama sijakosea ya Dodoma.
mimi na yeye. Kwa hiyo nilipoiona ile nikasema smart Kadogosa, smart Kadogosa.
Yes, kwenye treni. Lakini pia ni bora watu walianza ku experience kabla wewe.
Alikuwa anakimbia kutumbuliwa. Kabisa kabisa. Ikivuka Julai hawajaanza safari ya Dodoma, mimi na yeye.
Ni kweli kabisa. Swali ilikuwa inakuja baada ya kwamba tayari iko fully booked. Ukiangalia tukienda kwenye booking
Yes. Kwa hiyo nilipoiona ile nikasema smart Kadogosa, smart Kadogosa.
hata pale tangia kufika asubuhi, mama ile treni kutoka saa 12 kwa hakuna nafasi ya kusimama. Lakini pia ni bora watu walianza ku experience kabla wewe.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ni kweli kabisa. Swali ilikuwa inakuja baada ya kwamba tayari iko fully booked. Ukiangalia tukienda kwenye booking unakuta tayari booking iwe sasa ni sehemu ya biashara, hata tu pale tangia kufika asubuhi, mama ile treni kutoka saa 12 kwa hakuna nafasi ya kusimama.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo movement imeongezeka hakuna nafasi ya mradi, hata kama treni ilikuwa fully booked.
Yes. Yes.
Kwa hivyo na pamoja kwamba tangia serikali ya awamu ya tano imeanza, nafikiri tuta break even makuu Dodoma iwe sasa ndio sehemu ya biashara, makazi na kila kitu.
Sana sana. Miradi kama hii wakati mwingine huchukulii kwamba ni mradi hasa wa biashara, unauchukulia kama ni mradi wa huduma kuleta maendeleo zaidi.
Treni imefanya leo tu asubuhi watu walikuwa wengi kabisa. Kwa hivyo movement imeongezeka sana. Mradi hata kama unasema ikiwa kuna wakati ina changamoto, imeleta manufaa.
Ehe. Kwa mfano mradi huu unaweza ukachukua miaka ku break even kwa sababu investment yake ni kubwa sana, lakini
Nafikiri tuta break even kwenye
Miradi kama hii wakati mwingine huchukulii kwamba ni mradi hasa wa biashara, unauchukulia kama ni mradi wa huduma kuleta maendeleo zaidi.
angalia aftermath effect ya huu mradi, kusafirisha watu, kusafirisha bidhaa, kusafirisha nini, italeta maendeleo makubwa sana. Kwa mradi huu unauchukulia kama ni huduma pia, not necessarily biashara haswa, sawa sawa na shirika la ndege sana.
Ehe. Kwa mfano mradi huu unaweza ukachukua miaka ku break even kwa sababu investment yake ni kubwa sana, Shirika la ndege wakati
Ndio.
Lakini angalia aftermath effect ya huu mradi, kusafirisha watu, kusafirisha bidhaa, kusafirisha nini, italeta maendeleo makubwa sana.
mwingine pamoja kwamba linafanya faida, lakini lisipofanya faida huwezi kuwalaumu, kwa sababu unaangalia faida zingine zilizoletwa na zile safari za ndege, kuleta watu ndani, watalii, sekta nyingine zinafaidi zaidi sawa sawa na shirika la ndege.
Kwa mradi huu unauchukulia kama ni huduma pia, not necessarily biashara haswa kuliko shirika lenyewe linalotoa ile huduma. Kwa hiyo tuta break even
Shirika la ndege wakati mwingine pamoja kwamba linafanya faida, lakini
Someday.
huko mbele tutakwenda kufanya faida,
lisipofanya faida huwezi kuwalaumu,
Ndio.
lakini kwa sasa tuone zile spillover effects, matokeo yale mengine ya maendeleo maeneo mengine ni makubwa sana.
kwa sababu unaangalia faida zingine zilizoletwa na zile safari za ndege, kuleta watu ndani, watalii, sekta nyingine zinafaidi zaidi
Ni kweli kabisa. Na sio
Sasa hivi kulikuwa kuna watu wanalalamika, tuseme wako Dodoma, wanafanya kazi Dodoma, familia ziko Dar,
kuliko shirika lenyewe linalotoa ile huduma. Kwa hiyo tuta break even
someday.
huko mbele tutakwenda kufanya faida, lakini kwa sasa tuone zile spillover effects, matokeo yale mengine ya maendeleo maeneo mengine ni makubwa sana.
unaona, na mtu inabidi akae wiki mbili Dodoma, hajaona familia huko. Niambie sasa hivi aondoke hapa na treni ya saa 11:30 saa 2 yuko Dodoma, akitoka saa
Ni kweli kabisa. Na sio
Sasa hivi kulikuwa kuna watu
11 Dodoma, saa 3 yuko nyumbani Dar es Salaam,
kweli
wanalalamika, tuseme wako Dodoma wanafanya kazi Dodoma, familia ziko Dar,
analala na familia, anaona watoto, Unaona? Na mtu inabidi akae wiki mbili Dodoma hajaona familia kule.
Faida yake ni kubwa. Kwanza hatatumia pesa za kodi kule, na kama amekodi da kwa familia, saa 2 yuko Dodoma.
Niambie sasa hivi aondoke hapa na treni ya saa 11:30, ataendelea kubaki na familia, lakini ile connection na familia bado inarudi inabakia analala na familia, anaona watoto, anafanya anavyotaka.
Akitoka saa 11 Dodoma, saa 3 yuko nyumbani Dar es Salaam. Pale. Unajua watoto wetu hao watukutu wengine, baba hayupo, anafanya anavyotaka.
Mama mpenzi wa wote, si mama mpaka baba akija, mama kisha sahau hata nichongea, lakini ukiwa pale pale ataendelea kupata ile connection na bond na familia bado inarudi inabakia pale.
Faida yake ni kubwa. Kwanza hatatumia pesa za kodi kule, na kama amekodi da kwa familia, unapata lakini ile connection na familia bado utauona ni reli tu.
Lakini nanize anafanya anavyotaka.
Unajua watoto wetu hao watukutu wengine, baba hayupo, anafanya nyingi sana.
Mama mpenzi wa wote, si mama mpaka baba akija, mama kisha sahau hata nichongea, lakini ukiwa pale pale unapata ile connection na bond na familia.
Nimependa kwenye sehemu ya mama, familia, tulipata faraja kuwepo. Najua unafahamu kama Clouds, bado nipo Clouds. Clouds ni ya baba.
Kwa hiyo mradi utauona ni reli tu, lakini after nanize ripple of effect nyingi sana.
Sasa mama ni malkia sasa hivi. Na malkia, unavyojua malkia ni yule ambaye amevaa taji, si ndio?
Yes.
Ila nimependa umeingia kwenye sehemu ya mama, familia, mwanamama anayepata faraja kuwepo. Najua unafahamu kama Clouds, bado nipo Clouds. Clouds ni ya baba. Sasa mama ni malkia sasa hivi. Mtu ambaye anajituma. Malkia, mama umetueleza ambaye amevaa taji, si ndio?
Yes.
Ila tumeanza tangia serikali ya awamu ya tano mpaka sasa hivi umeipeleka. Mwanamama anayethubutu, mwanamama ana ujasiri, mwanamama ambaye anajiamini, tathmini Tunajua ni malkia namba moja kwenye hilo anajituma. Jasiri, mama umetueleza kabisa, na leo ulikuwa na wakati na keti kati. Umeanza tangia serikali ya awamu ya tano mpaka sasa hivi umeipeleka.
Nafikiri hivyo. Mimi nashukuru kama mliona hivyo.
Huo ni malkia. Sio kufikiri, tumeiona. Huo ni malkia. Sasa malkia sio jinsia tu, kwamba umezaliwa kike, hapana. Malkia ni tunajua ni malkia namba moja kwenye hilo. Wale malkia wengine ambao walikuwa na taji walikuwa wanafanya mambo na leo unaketi na ujasiri.
Okay. Nafikiri hivyo.
We mamangu, malkia namba moja taifa letu.
Mimi nashukuru kama mliona hivyo.
Nani ni malkia? Sio kufikiri, tumeiona. Malkia sio jinsia tu, kwamba umezaliwa kike, hapana.
Hilo swali sijui nijibu, naona tumeshafika, nadhani tuliweke.
Malkia ni thubutu. Nafikiri tukiangalia wale malkia wengine ambao walikuwa na taji walikuwa wanafanya mambo
Tukitoka hapa kuelekea hivi tutajibu hilo swali.
ujasiri.
Haya, sababu naona tumeshafika, watu wako nje.
We mamangu, malkia namba moja taifa letu. Nani ni malkia mama?
Asante. Hilo swali sijui nijibu, naona tumeshafika, nadhani tuliweke.
Haya, tunaliweka.
Tukitoka hapa kuelekea hivi tutajibu hilo swali. Haya, sababu naona tumeshafika, watu wako nje.
Asante. Asante.
Asante. Hapa ndio Pugu Station sasa. Kunapigwa ngoma gani? Naona watu wanacheza tu, kila mtu na staili yake.
Siku ya furaha.
Day out. Kunapigwa ngoma gani? Naona watu wanacheza tu, kila mtu na staili yake.
Siku ya furaha.
Day out. Oh.